Kuna ugonjwa uliingia tangu kuingia wazungu wa zile microbe na germs. Huu ni ugonjwa hasa. Kijana alikwenda kusoma kwa maskuli, akirudi babake amefurahi na mamake, wakata chakula, keti, mwanangu ndio tule pamoja. Kama siwezi kula pamoja na nyinyi, chakula chenu kina germs hizi. Ah, mwanangu tumekuyea sisi, kama siwezi kula mpaka chakula changu kisodara kwa mkono. Na katika uzuka wa kisasa chakula kimekula mtu kina germs hudhuru, lakini yeye hula kwa kijiko cha hoteli. Wakiwa kijiko cha hoteli, kijiko kile kimeliwa na watu 1000, wengine wenye TB, wengine wenye AIDS, wamelia kijiko kile kile, na urudi ule kile kile. Umekimbia nini? Umefanya nini? Hataki kula kwa mkono, kwa mambo ya kizamani. Mkono wenyewe una dawa ya kusaga chakula ili chakula kile kiwe laini. Na dalili, chakula ukishika kwa mkono hakibaki, kitaharibika. Chakula ukitoshika kwa mkono chaweza kuishi. Sasa ile kushika kwa mkono ikibadilika, ni maana kimekusaidia upate afya. Mkono wenyewe una dawa. Hapa kuna kisa maarufu kijulikanacho cha Sayyidi al-Imam Ahmad bin Hassan al-Attas alipokwenda kutembelea Azhar al-Sharif. Azhar al-Sharif ilitingishika, watu Azhar wakashughulika naye, wakafanya chakula, wakahudhuria ulama al-Azhar, wakatoa chakula kaitwa zijiko. Watu wa Misri hiyo kwa uzungu hatuwawezi kabisa. Utamwona Sheikh mashaikh Sufia, mkubwa wa mashaikh Sufia, tini yake kuna tarika 66, amevaa full suit na kichwa wazi, na tini yake kuna tarika 66. Yeye ndiye mkubwa katika tasawufu ya Misri nzima. Piga full suit yake, metia na kala yake hapa na kichwa wazi. Basi wakala kwanza kula kwa jiko. Sayyidi Ahmad bin Hassan al-Attas akala kwa mkono. Jamaa akamwambia, Habib, mbona unala kwa mkono? Akamwambia, nyinyi hamsomeshi alfia hapa? Ah, somesha. Inani alfia na chakula? Akamwambia alfia na fi ikhtiyarin la yaji'u al-munfasil idha ta'atta an yaji'a al-muttasil. Katika kauli alitoa wanazuoni, huwezi kuweta kitu munfasil, dhamiri munfasil, ikiwa utaweza kuweta dhamiri muttasil. Na mkono wangu ufanya kazi, kwani kule kwa kijiko? Wote kana kulluna ala madhhabi al-Imam Ahmad. Wakamfuata yeye wakala.